Yake. Tupo na moja ya dancer ambaye anafanya vizuri sana Tanzania. Bro, ni aje?
Kama kabisa yani.
Nyama ni mwingi. Naona leo umetokea kiaskari.
Ndo kama kawaida tunavyoua, ndo hivi hivi tunavyoua.
Au sio?
Yeah.
Kwanza nataka kujua umejisikiaje leo kuwepo kwenye show ya ndugu yako Kiredio.
Kwanza hapa nilipo kwanza nina furaha. Yaani nahisi nikiingia ndani nitafurahi zaidi.
Okay.
Yeah.
Kwa kuanzia tu, wewe ni miongoni mwa dancers ambao wamepata bahati ya kufanya kazi na wasanii takriban wengi sana hapa Tanzania. Nafasi hiyo wakati unaipata kwako ilikuwa ni fursa kiasi gani kutengeneza maisha yako?
Ni fursa kubwa pia kwa sababu wewe una kitu, msanii akakiona na yeye inabidi, yani ni mchezo ambao tunafanya sisi ni wa kubadilishana. Anakupa kitu unampa kitu, ndio jinsi ilivyo.
Okay.
Kwa mimi nimewapa kitu changu na yeye amenipa ninachokitaka.
Nataka kujua staili yako ya viuno mwanzoni kabisa, nani aligundua au uligundua wewe mwenyewe?
Hii niligundua mwenyewe na kwenye nyumba moja iko pale ni nyumba Marioo.
Marioo.
Ndo ambako ndo nikaona hii ina kitu nikapita nayo momo.
Baada ya hapo ndio kuondoka zaidi. Okay.
Safi sana. Hapo hapo kwa Marioo, kwenye ugomvi, tuseme ni ugomvi au kutokuelewana kwa Chino pamoja na Marioo pamoja na Jaivah, kila mtu anasema cha kwake, na wapo watu wanaosema kwamba Jaivah ndo anazingua, alafu kuna watu wanasema Chino ndo anazingua, alafu kuna watu wanasema Marioo ndo anazingua. Sitaki useme upande wowote, lakini unaona kipi ni sahihi kifanyike katika hili sakata ambalo linaendelea?
Unajua sisi vijana waga tuna kitu kimoja cha kujisahau. Yaani tuna kujisahau kwingi.
Mpenzi mwingine, yani unapompenda mtu inachukua muda gani hasa wewe kumwambia?
Yaani kiukweli
Upande mwingine huko kama unaenda mikopo.
bado nina maumivu kwa sababu tumetoka kuachana almost kama miezi mitatu nyuma. Sio Fibi jamani, Tanzania. Dada mmoja hivi tumetoka kuachana, anaitwa V, tumetoka kuachana. Kwani mimi yani toka hapo kwanza siamini tena wanawake kiukweli.
Okay. Na zawadi gani kubwa ambayo ushapewa na mpenzi wako?
Yaani yule mdada alinigiaga zawadi fulani hivi, aliniletea kutoka Dubai nakumbuka. Alinileteaga viatu fulani hivi napenda kutoka Dubai akaniletea. Na zawadi nyingine kubwa kubwa penzi. Yeah.
Sauti, mbona unapunguza sauti? Kwa kadiri tunavyoongea unapunguza sauti, unatudanganya au?
Zawadi nyingine ni kubwa alionipa ni penzi.
Okay, sasa hivi kumekuwa madansa wengi sana Tanzania. Kuna ile issue ya kulogana hii kwa madansa. Kwa kweli labda issue kama hizi kwenye sehemu kama hizo zinakuwa zipo.
Hivyo vitu mimi siwafichi, hivyo vitu vipo. Yeah, mimi sijawahi kwenda kwa mganga. Yeye ikibidi nitaenda. Ila mimi sijawahi. Ila kuna time tu mtu unajua mtu anakuwa unakaa tu uelewi yani. Yaani umepoa tu hivi afu uelewi chochote yani.
Kwa hiyo issue ya kulogana ipo kwa madansa.
Ipo shehe, ipo. Mimi yani domo goma. Ila ipo.
Tuambie.
Ipo.
Tuambie kuna kitu gani hasa?
Ushawahi kurogwa? Umewahi kumroga mtu au uliwahi kuona mtu akiroga?
Kumroga mtu mimi sijawahi, ila kuna watu wana force tukawaroge.
Lakini pia wewe umejikinga, yani namaanisha umejikinga usilogwe.
Yani mimi yani hata mtu akinijia hivi wangu sasa hivi yani ananijia na ananiua hapa hapa. Ila bado, ila kuna time unajua kuna time yani unakaa ndani yani unaona uelewi yani.
Kwa hiyo wewe au believe na Mungu?
Mimi namwamini sana Mungu.
Ni misingi gani labda Diamond ambaye amekupa zaidi ili kipaji chako kiwe kikubwa zaidi?
Na mimi kaniambia tu na heshima. Simdharau mtu yoyote. Na ukiwa unafanya kazi, fanya kazi kwa bidii. Sawa sawa. Mimi nafanya kazi, yeye mwenyewe anaona, akitoa nyimbo zake za sisi tunazikamata, tunaua. Kuna washikaji tulikuwa tunasafiri nao hapa brother, tunasafiri nao tunaenda huko nio wanaona.
Swali la mwisho kabisa, au nimekukatisha ulikuwa unamalizia?
Bosi. Hamna.
Swali la mwisho nilikuwa natamani kuuliza kwamba watu wengi wanaonyesha ushirikiano na Diamond Platnumz, lakini bado ukiangalia kwenye comments watu watasema negative, labda huyu jamaa anachukua kipaji chako, anachukua nyota yako. Ni ukweli ukikaribiana na Diamond, ule msaada ambao anautoa ni kuna namna fulani vitu anaweka uzuri, lakini kwa ndani hana huo uzuri.
Hapana, yani iko hivi. Ndio maana mwanzo kama mnakumbuka nilisema tunabadilishana. Sisi ni tunabadilishana. Diamond kwanza ni mtu fulani hivi ambaye yuko real. Na watu wanavyoongea huko sijui nini, hata mwenyewe nilikuwa bwana tushaongea sana hivi, lakini sio kweli. Sio, unaelewa?
Wewe unajua kucheza. Nikikupa kitu changu lazima ufanyie, yani ukifanyie haki, yani ukutendee haki. Anakuchukua, fanya kitu chake, anakupa kitu chake. Mimi sikuwafichi, toka nimeanza kucheza mimi hamna hela nilolipwa nyingi kama nilivyokulipwa kwa Diamond. Sana leo. Hata hiyo video ile ya huku mimi sijalipwa, kama nimelipwa show moja tu ya Diamond. Show moja ya Diamond ni mara mbili ya nyimbo ambayo nilitoa ile, mpaka mwenyewe nilikuja kujuta baadaye.
Kwamba ile nyimbo ya huku uliofanya ya Diamond ya Alikiba hujalipwa kiasi cha show ulichofanya kwenye show ya Diamond.
Yaani show moja ya Diamond jamani, mimi siwafichi. Show moja ya Diamond sijai kulipwa, yani mimi toka nimeanza kucheza, nimeanza kudance, nimeenda kwenye show zote. Sijai kulipwa ile ambayo nalipwa na jamaa.
Kwenye nyimbo ya huku nilipwa kidogo.
Ni mara mbili au mara tatu ya ile hela.
Eh bana, kwa kumalizia kabisa, ni kitu gani hasa kwa wale ambao wanakufuatilia ambao ni madansa na wewe ni role model wao, una kipi hasa cha kuambia?
Kwa kazi ya buti. Alafu na kikubwa ni heshima. Heshimu kazi unayoifanya, mheshimu kila mtu, jua unataka nini, una force nini. Sisi tumetoka huko huko walipokuwa wenyewe, tuliheshimu, tukapenda kitu tunachokifanya, hatukumdharau mtu yoyote. Kwa hiyo usimdharau mtu. Mimi najua mimi nataka kucheza, wewe cheza. Na usiogope hata kuja kunifuata mimi mwenyewe, nataka tucheze wote. Mimi fresh, njoo cheze. Unyama.
Poa.
Nyama.